Wenyeji wa mtaa wa Mzimuni huko Kawe jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo hakujalalika baada ya kushuhudiwa kundi la vijana zaidi ya 50 wakiwa na silaha za jadi wakivamia baadhi ya makazi. Inadaiwa ni kuanzia majira ya saa 7 usiku hali ilikuwa tete baada ya kusikika vilio na mayowe ya watu kushambuliwa na vijana hao. Irene Godfrey, mmoja ya wakazi wa eneo hilo, anasema baada ya kusikia purukushani usiku wakachungulia na kushuhudia hali hii.
Baadaye tukawa tumechungulia. Baada ya kuchungulia tukaona watu zaidi ya 30 wana silaha, wana mapanga, tukatulia. Baadaye tukawa tumeona kwamba pamepoa, ndo tukatoka. Tumetoka ndo tunakuja kuangalia, tunakuta wameharibu kama hivyo, wengine wamekatwa kichwa, wengine wamekatwa, mmoja amekatwa hapa, mmoja amekatwa hapa, na huyu ambaye amefariki alikatwa hapa hivi. Lakini kikubwa ambacho walikuwa wanataka wao, wanataka simu, wanataka na pesa.
Na vyumba wamevunja vyumba karibia 8. Sasa cha kwangu kilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa naishi ndani. Sasa walivyoingia walikuwa watatu. Walivyoingia wakamuuliza, naomba pesa kama wanazo au simu. Sasa yeye akasemaje, mimi sina kitu chochote. Akasema hapana, lete simu, lete hela. Sina hela, angalieni ndani. Kwa kweli huyo mmoja akachukua kisu kamkata hapo kwenye bega. Na walipomkata wakaondoka.
Haidari Ali ni mjumbe wa shina namba 1 Kawe Mzimuni, anasimulia jitihada zilizofanyika hadi sasa kutokana na tukio hilo.
Katika taratibu ambazo zimechukuliwa tangu tukio hilo limetokea, tayari taarifa zilishafika polisi kwa mida ile ambao wale panya road wamevamia hapa, lakini kwa bahati mbaya walifanya tukio lao kwa muda mchache. Wamekuja kwenye saa 8 mpaka saa 8 na dakika 10 wakawa wameshamaliza, wameondoka. Polisi walivyokuja kwa bahati mbaya hawakuwakuta wale watu.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Kawe, Raia Nasoro, anaelezea watu walioathiriwa na uvamizi huo na hali zao.
Watu waliokuwa wameathirika sana walikuwa watu kama 7, lakini 4 wamepata nafuu, wameruhusiwa. Wawili hali zao kidogo wanaendelea na vipimo, manake niko hapa Mwananyamala hospitali, lakini nimepishana nao, wamepelekwa Muhimbili kwa uchunguzi zaidi kwa sababu wamepata madhara kichwani, na mmoja amefariki dunia.
Kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ICP William Mkonda amekiri kuwepo kwa taarifa za uvamizi huo.
Kwa hiyo nimemwambia kazi inafanyika kule, operations mbalimbali za kipolisi kuhakikisha tumedhibiti maeneo hayo. Tayari ndio maana nakwambia vikosi hivyo vipo kazini vinafanya operations na maeneo mengine, sio Kawe tu, maeneo yote kuhakikisha uhalifu huu unadhibitiwa mara moja.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Mzimuni, ulinzi shirikishi wa eneo hilo ulishindwa kukabiliana na kundi hilo la vijana kutokana na jiografia ya eneo hilo, lakini pia idadi kubwa ya vijana hao zaidi ya 50 wakiwa na silaha za jadi.